Nilivyokuambia kwamba tunakuja kupiga story na CEO wa Uni Comedy Show, au sio bana? Mambo vipi brother?
Shwari, inakuwaje?
Kama kaa.
Good I say.
Mwanangu umependeza.
Vitu vya Bright Point.
Au sio?
Eh.
By the way, jina lako halisi ni nani tukiachana na hayo majina ya Kashwishwi na nini?
Kashishi. Jina langu naitwa Pasco Elius Busenga. Busenga, yeah.
Busenga.
Busenga jina gumu sana hilo.
Okay, by the way, idea ya kuanzisha hii Uni Comedy Show ilianza vipi labda? Tupe yani historical background.
Historia ni kwamba mimi ni comedian ambaye niko Cheka Tu na pia nasoma university ya UDSM. Sasa kuna muda tu wanafunzi wanakuwa wanakuambia, si unajua unaingia darasani wanakuambia, da, mbona nyie mnachekesha tu sehemu fulani, sasa mbona sisi hatutaki, hatupati vitu kama hivyo tuwaone. Tukasema mnatuona wapi? Simje pale labda Mlimani au wapi kwenye show kubwa. Akasema hizo sisi hatuwezi.
Okay.
Tukasema ah. Wakasema kwamba kuna lecturer mmoja iniambia kwamba fanyeni kitu fulani kwa ajili ya vyuo, sisi tutasaidia kupush.
Okay.
Kwa hiyo tulianza hivyo yani, yeah.
Okay. Na umesema kwamba hii ni platform ambayo inaendana na watu wote, either wasanii ambao wapo vyuoni, waigizaji na nini na nini, lakini umesema kwamba sio Dar es Salaam tu, ni Tanzania kwa ujumla, si ndio?
Yeah, exactly.
Sasa kwa mfano msanii ama comedian ambaye yuko mkoani anawishi hiyo tarehe 19 kuwepo, ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya kwa ajili ya ku get in touch na wewe kama CEO ama kama management nzima, afanye nini afanye afu hiyo siku aweze ku happen pale?
Cha kwanza sisi tunasema ni open platform, yaani kwamba inamruhusu kila mtu mwenye talent, mwenye kipaji aje atumbuize pale.
Okay.
Mara nyingi tunachukuaga mwaka huu I think kama kutakuwepo na Uni Awards, yule comedian bora au ambaye ameshinda kwenye mziki kwenye nini, mara nyingi watu tunawaalika wanakuwepo pale kwenye show.
Okay.
Kwa hiyo pia wategemee watamkuta, naamini Uni Awards wakishamaliza, naamini comedian bora tutakuwa naye pale pia, na labda na wale comedian wengine ambao wana uwezo. Sisi waka mtu anaku-DM, baadaye mnakutana mazoezi, unaelekeza kwamba mwanangu unachekesha, si ndio? Ya mimi mwenyewe nachekesha, hebu tupe kichekesho kimoja basi, hivyo tu, yani easy. Naam.
Okay. E bana, tuisubiri tarehe 19 mwezi Novemba 2022. Usisahau kuendelea kutufuatia kupitia mitandao yetu ya kijamii at UniMedia TZ, lakini pia ukiingia YouTube pale andika UniMedia. Just call me Pablo, the super presenter in town, the one and only